We mama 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 mama, jamani, watu wanapendana eh? Watu wanapendana, husiano jipya, wanasemaje? Wanasema bodi jipya, mpaka injini ni mpya. Jamani, watu wanapendana na mimi kama Mai kila siku napenda niwatakie kila la heri wapendanao wote, haswa tukifikiria bado tuko kwenye huu mwezi wa wapendanao. Husiano la wapendanao hawa Zuchu na Diamond bado limeendelea kuwa kwenye headlines. Hii ni baada ya Mai TV na hata kipindi cha ICU kutoa habari zikielezea jinsi wanavyoendelea na jinsi ambavyo zoezi la posa lilivyositishwa. Jamani, kila mtu amekuja kivyake. Mtume Mai, mimi naweza hata nikaama nchi jamani. Hewani yuko malkia wa mipasho Khadija Omar Kopa. Jamani, mama Zuchu wangu, kipenzi changu, lazizi wangu, mkwe wangu amenitafuta. Kipindi hiki amenitafuta kidogo kwa ukali. Kanambia namna gani hapa jamani, vipi Maimartha? Hebu msikilize mama Zuchu, alafu tutakuja kusikiliza tena kwa mara ya pili, alafu nitawaambia pia mimi nimemjibuje. Unajua mwisho wa siku yule ni anti yangu, mama yangu. Japo tunataniana tunaitana mkwe. Lakini mkwe inabidi unisamee. Hii kazi ngumu sana mkwe wangu. Karibu msikilize Mama Zuchu. Hii ni baada ya kuona jinsi ambavyo Mai TV tumeripoti story ya Zuchu. Mama Zuchu akasema asikai kimya, mimi namuogopa nani? Haya, enjoy Mama Zuchu huyo hapo.
Hujaniudhi, unachofanya unajifanyia mwenyewe, lakini tafadhali nakwambia, nimeona huku kwenye YouTube ukasema oh, sijui wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini, wanachofanyiwa kitu gani? Mnafiki mkubwa! Nani aliyokuambia maneno? Nataka nimjue, niambie nani aliyokuambia, nimwendee mimi. Wanachofanyiwa kitu gani? Na wewe uzura, niambie aliyekwambia, nimwendee uso kwa macho. Nimechoka na nataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu kila siku kumnanilia mwanangu. Hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kumzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote naliwe, nitawaendea hewani.
Jamani, hili jambo litakuja kunitokea puani. Jamani, sasa kumbe watangazaji tunagombezwaga jamani. Tusifanyiane hivi jamani. Mimi bwana, baada ya kichambo chote hicho kutoka kwa Mama Khadija Kopa, mimi nikaona mama, mimi mbona sina neno jamani. Nikamjibu vizuri tu mama. Jamani. Mama leo jamani, mimi nimepatikana jamani, mwenzenu mimi. Yule mama mbona naheshimiana naye jamani. Nikamtumia message moja tu, nikamwambia nisamehe mkwe wangu, hii kazi ngumu. Kwani aliishia hapo? Hebu msikilize.
Wewe ingekuwa mwanao wewe ungekubali? We mbona una yako mangapi ukae ukayasema? Au kwa familia yako hakuna mambo we? Mbona usemi alikuwa ya kweli? Sema ya kweli basi. Kazi zenu kumpachikia maneno mwanangu tu, kumpachikia maneno mwanangu tu. Kama umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki, pia niambie sasa hivi. Tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wowote, kama asubuhi, na pesa zozote watazozitaka tutalipa.
Jamani, sasa kumbe watangazaji tunagombezwaga jamani. Tusifanyiane hivi jamani. Mimi bwana, baada ya kichambo chote hicho kutoka kwa Mama Khadija Kopa, mimi nikaona mama, mimi mbona sina neno jamani. Nikamjibu vizuri tu mama. Jamani. Mama leo jamani, mimi nimepatikana jamani, mwenzenu mimi. Yule mama mbona naheshimiana naye jamani. Nikamtumia message moja tu, nikamwambia nisamehe mkwe wangu, Hii kazi ngumu. Huku ninakoelekea nitarudi kijijini kulima. Huyo mama bado Zuchu hajaamua kuchamba. Jamani, usisahau kulike, kucomment na kushare. Hilo ni chambo zito kutoka kwa Mama Zuchu kuja kwa Mai TV. Tena Mama Zuchu ananiambia kabisa, nimetazama YouTube. We ni nani bwana uendi kutazama YouTube Mai TV? Shikamoo Mama Zuchu. Sikiliza sasa Mama Zuchu, tuongee kiutu uzima. Mama Zuchu, mimi naomba unisamehe kwanza. Mimi unajua ninachokifanya, sifanyi kwa ubaya. Tena nimesahau. Mama Dangote njoo hapa, kuna ujumbe wako. Kuna ujumbe wako hapa Mama Dangote. Njoo, njoo, njoo. Mwite Esma, mwite Mama Dangote. Mama Dangote, subiri jamani, hao ujue dada zangu, mama zangu hawa. Kwa hiyo nikiwa nawaita siwaiti kwa ubaya. Lakini Mama Zuchu jamani anatisha. Kanijibu tena. Anasema ndio naona zamu yako umetumwa kumchafua mwanangu sasa. Kuanzia sasa mnavyotaka nataka. Imo siku yatakugharimu hayo mambo yako. Mama. Mama. Hivi Maimartha, kwani huna mazungumzo? Unajua ngoja nikwambie. Ehe, nyingine hii hapa. Katuma leo saa 6. Anasema umesema umeambiwa na Mama Dangote. Leo mimi nitakwenda kwa Mama Dangote. Niko tayari kwa kila kitu sasa hivi. Mguu kwa mguu. Unafiki mtupu. Uongo kabisa. Mimi nimemjibu tu. Nisamee mkwe wangu, hii kazi ngumu. Na hii kazi ngumu kweli. Jamani mimi nimesema wapi nimeambiwa na Mama Dangote. Sikilizeni niwaambie. Mimi ninachokifanya sifanyi kwa ubaya wowote. Mimi nachukua habari ninazozipata za Zuchu nazitoa. Nilizitoa habari za Zuchu. Sikupata mgagasiko wote kutoka kwa Khadija Kopa. Jamani. Sasa hivi nimetoa habari nilizozipata kutokana zilizotoka zinazowahusu familia ya kina Nasibu. Jamani naonekana mbaya. Mimi nifanye nini jamani? Au nataka nikalime? Mimi kazi yangu ni kutoa habari na ninachokifanya nahakikisha natoa habari za ukweli tu. Jamani sitaki. Mimi wote nyinyi nawaheshimu, Mama Dangote, Mama Zuchu, nyinyi wote nawaheshimu, nyinyi wote anti zangu. Lakini linapofikia swala la kutoa habari tena za ukweli, jamani mtanisamee. Kuna mahali lazima mnivumilie. Jamani hii kazi ni ngumu. Hivyo mimi sijitetei, mimi naongea tu, lakini jueni nawaheshimu, nawapenda, sina kinyongo na nyinyi. Lakini mkisikia Mai kapata habari za watoto wetu, jueni tu Mai atasema, hawezi kuficha. Hii ni Mai TV, usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Ili chambo la kufungulia mwaka. Mama Khadija Kopa utaniua. Mama Khadija. Shikamoo mama mkwe wangu, shikamoo mkwe wangu, shikamoo mama Zuchu. Mama Khadija huna baya. Kwa kuchamba tu nakupa 100%. Lakini mama Zuchu kiukweli kutamba anajua. Hajaishia kutamba kwangu tu. Akanitumia message WhatsApp leo hiyo. Tena kabla sijaanza kuisoma hii message, jamani niitieni Esma. Njoo kipenzi changu Esma. Niitieni Mama Dangote, Mama Nasibu mwenyewe. Njoo hapa mama. Na kipenzi changu mkwe wangu. Malkia Khadija Omar Kopa, mama wa mipasho dunia nzima. Nawe pia njoo usikilize. Jamani, Mama Khadija akaanza kunisuuza. Akaniambia, wewe si umesema umeambiwa na Mama Dangote? Eti Mama Dangote, mimi na wewe tumekutana lini? Ukaniambia mambo hayo. Kwanza mimi na wewe wapi na wapi? Yaani kuna siku jamani, unajua unaweza nikawa mashariki kwa moto, magharibi kwa moto. Kuna siku nishaikutana na Mama Dangote. Nikawa namsalimia Mama Dangote, alinifanyia hivi. Embu embu embu. Ila baada ya miezi miwili nikakutana naye tena mahali, akanisalimia.
Mimi nina kazi ngumu. Haya Mama Dangote, tunaambiwa tumekutana, wewe ndio ulionipa hizi habari. Kweli jamani? Mimi Mama Dangote hata mazoea naye sina jamani. Na bado Khadija Kopa anaendelea kutamba kwenye message. Message hizo hapo jamani nawaonyesha. Anasema yani leo atakwenda kwa Mama Dangote. Na anasema yuko tayari kwa kila kitu. Sasa hivi ni mguu kwa mguu. Kwani Mama Dangote mmemfanya nini Bi Khadija na nyinyi? Nyinyi ndio mnaoniponza mimi jamani. Mimi mbona naheshimiana na huyu mama? Alafu anamalizia anasema unafiki mtupu, uongo kabisa. Jamani message hizi nawaonyesha. Mimi nimemjibu jamani, nisamee mkwe wangu. Unajua mwisho wa siku hawa kwangu ni watu wazima, wamenizidi umri, mama zangu. Kwa hiyo kuna mahali mimi siwezi kuteleza. Najua kabisa ethics zangu. Najua nianzie wapi, niishie wapi. Na kwa namna hii jamani, mimi naomba nimpigie Mama Dangote. Jamani, naombeni simu moja nimpigie Mama Dangote. Hii namba yangu hapokei Mama Dangote. Ai. Hey. Maana anaweza kaniuliza umesahau nini? Hivi kweli atapokea? Mama, hebu ngoja nijaribu. Ya Mungu mengi. Sasa Bisanura. Jamani, ya Mungu mengi. Mama, natafuta nini mimi? Hata nichamba nife hapa. Yaani huu mwaka. Naam, shikamoo Bisanura. Halo Bisanura. Mama Dangote.
Nani mwenzangu?
Mimi mdogo wako Maimartha. Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, samahani nimekusumbua usiku. Samahani, nimetumiwa message na Mama Khadija. Amenishutumu, anasema ameambiwa kwamba we ndio umeniambia habari za Zuchu kuacha kuposwa. Sasa mimi nikasema mbona sina mazoea na Mama Sanura? Na hapa nilikuwa nakupigia yani roho juu. Kwa hiyo nilikuwa naomba umthibitishie jamani, nisije nikawagombanisha. Samahani
Mambo ya media mimi siyajui.
jamani. Sawa, nashukuru hata kwa kusema hivyo. Kwani kitu gani kinazuia Zuchu kuolewa na Nasibu mpaka posa haijaenda? Eti Bimdashi. Maana wewe ndio last say tena.
Umemaliza?
Sijamaliza, ila kama mama ambaye na mtoto wa kiume, pole kwa changamoto unazokutana nazo, pole. Sijui unamshauri nini Nasibu?
Mimi sina changamoto yoyote.
Sawa, unamshauri nini kijana wako wa kiume Nasibu?
Ushauri wewe dada yake, unajua familia yake.
Jamani mama, hadi wewe jamani. Kwani Zuchu unamuongeleaje Zuchu? Niambie wewe mtazamaji, nikome au nizidi? Nishauri hapo chini kwenye message. Nikome au nizidi? Ila watu jamani, kuzaa sio mwisho. Wazazi wanapitia changamoto nyingi. Mi mzazi hapa, ndio maana hata yani nikiwa naongea nao nasema kabisa, yani Mama Dangote nakuheshimu, Mama Khadija Kopa nakuheshimu, Mungu afanye wepesi. Kwanza show inaanza, mtoto kwa mama hakui, mtoto hamalizi, mtoto kila siku anafaa kurekebishwa. Na watoto sasa, na nyinyi muwe wasikivu kwa mama zenu, msiwe pasua kichwa. Haya, 07140808.
Unaweza ukatutumia habari yoyote. Khadija Kopa, mie nimpigie Khadija Kopa? Ha. Mie kwa message tu hali ndio hii. Ni mie nimpigie. Ila Malkia, nakupenda sana. Mama Dangote nakupenda sana. Yaani mimi nyinyi nawaheshimu.